Piga kelele na usiache sauti ya ole isikike, kila mtu anayesikia ajue hukumu yaja. Nyumba ya Yakobo uwaonye, waache maovu warejee, yeyote ashupazaye shingo, wokovu utampita.
Watu wangu wamesinzia, mwisho ukiwajia ghafla.
Mlinzi kwenye mnara Sayuni, piga kelele waonye.
Kuona mkutano mkubwa namna hii ukija kwa ajili ya neno la Mungu jioni ya leo. Asante sana waimbaji kwa kutoa ujumbe wa kwanza kwa njia ya wimbo mzuri, wimbo makini unaomtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kigera 2023. Kigera Makambi 2023. Moja ya mizigo mikubwa aliyokuwa nayo Isaya ilikuwa ni kulitambulisha taifa la Mungu, ni kulitambulisha kanisa la Mungu, ili watu wote na mataifa yote walijue kanisa la Mungu, walijue taifa la Mungu na wajue faida inayopatikana ndani ya taifa la Mungu. Ni kuwafanya watu wote hata walio ndani ya kanisa hilo waweze kujitambua. Ukishajitambua, ukamtambua na Mungu anayekuita, ukajitambua wewe ni nani, anayekuita ni nani, utafanya vizuri zaidi kuliko kuto kujitambua. Ninawakaribisha jioni ya leo katika hotuba ya kulitambulisha kanisa la Mungu kwa mkutano huu, kwa wageni na kwa wenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Isaya sura ile ya pili, neno la Mungu linaanza kwa maneno haya, na ninaomba mpendwa mtazamaji na msikilizaji uweze kusoma katika maandiko matakatifu kitabu cha Isaya sura ile ya pili na ule mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Mstari wa tatu unasema, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake. Bwana katika Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ulikuwa ni mzigo wa nabii Yeremia kulitambulisha kanisa la Mungu, kulitambulisha ama taifa la Mungu, kuutambulisha ufalme wa Mungu. Na anasema ni katika mlima wa Bwana, ni katika taifa la Bwana kuna sheria ya Mungu, na Mungu kuna neno la Mungu, neno la Mungu linalookoa, neno la Mungu linalotakasa, neno la Mungu linalobariki, neno la Mungu linalohuisha. Ujumbe kwa mataifa, utakuwa mtumishi mwaminifu, maana aliyekuita unamfahamu, kanisa kama chombo chake unalijua. Sasa tutaanza kwa maswali machache. Maswali yenyewe ni maswali machache. Wewe ni mshiriki katika kanisa la Mungu aliye hai, una ushahidi? Swali la tatu, je, unaweza kulitambua kanisa la Mungu katika nyakati hizi za mwisho?
Kanuni ya kimbingu muhimu sana kwa kila mwanadamu. Neno la Mungu, Biblia. Biblia ni kiongozi muhimu sana kwa maisha yote ya kila mwanadamu. Neno hili la Mungu ni kiongozi muhimu sana. Wezesha mwanadamu kuishi maisha mazuri ya mahusiano yake na Mungu, mwanadamu na mwenzake, na vitu vyote alivyopewa na Mungu, pamoja na mazingira anamoishi. Kitabu hiki Biblia ni kanuni pekee inayomwezesha mwanadamu yeyote kuishi maisha bora na kuwa na mahusiano mazuri yeye binafsi na Mungu wake, yeye binafsi na wanadamu wenzake, yeye binafsi na viumbe vingine alivyoviumba Bwana Mungu, yeye binafsi na mazingira anamoishi huyo mwanadamu. Ukisoma kitabu hiki na kufuata maelekezo yake, tazama mahusiano yetu sisi wanadamu na Mungu si mazuri. Sisi kwa sisi mahusiano yetu yana migogoro. Sisi na viumbe wengine kuna migogoro. Sisi na mazingira tunamoishi ni changamoto kubwa. Nikupatie wito rafiki, katika kambi hii, kama unahitaji kuimarisha mahusiano yako mazuri na Mungu muumbaji, soma kitabu hiki, kiamini kitabu hiki. Jamani, soma neno la Mungu, liamini neno la Mungu, utakuwa na mahusiano mazuri na Mungu wako. Liamini neno la Mungu, utakuwa na mahusiano mazuri na wanadamu wenzako, utakuwa na mahusiano mazuri na mazingira unamoishi, utakuwa na mahusiano mazuri na viumbe wengine walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Sasa bado tunajaribu kuangalia katika mada yetu, yaani kulitambulisha kanisa la Mungu. Maandiko matakatifu hutufunulia alama maalum za maana. Ukisoma Ufunuo 17, sorry, Ufunuo 13 fungu la 6, kama kuna msomaji wetu, hebu tusomee fungu hilo. Msomaji wetu unaweza ukasoma fungu hilo. Karibu. Pelekee maiki rafiki yetu asome Ufunuo 13 fungu la 6. Mwingine atafungua Danieli sura ya 7 mstari wa 25. Ufunuo 13, karibu.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu, ndio,
na kulitukana jina lake
na kulitukana jina lake na maskani yake,
na maskani yake na nao wakaao mbinguni.
nao wakaao mbinguni, akawanena vibaya. Kwa hiyo huyo mwanamke wa Ufunuo 13 hawezi kuwa na sifa za kuwakilisha kanisa la Mungu. Amefunua kinywa chake kumtukana Mungu, amefunua kinywa chake kutukana maskani matakatifu ya Mungu na wote wanaokaa humo. Hiyo sifa sio nzuri. Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Naye ataazimu kubadili majira na sheria
naye ataazimu kubadili majira na sheria na nyakati mbili na nusu wakati.
na nyakati mbili na nusu wakati.
Ukisoma Danieli 7 mstari wa 25, ndivyo alivyo na binti yake. Msikilizaji, mahali popote ulipo, hata wewe uliye katika viwanja hivi vya Kigera, kwamba Yesu anakupenda. Jamani, Yesu anatupenda. Yesu anatupenda. Ndio maana ameliweka kanisa lake kwa ajili ya wokovu wetu. Tujifunze mapenzi yake, tujifunze kumtumikia huyo Mungu. Jioni ya leo, ikiwa ndilo kusudi lako, Bwana akuimarishe, akutie moyo, akutie nguvu, utembee katika kanisa lake ukiwa mtumishi wa Mungu. Ujihusishe Waimbaji mtulie kidogo hapo, ujihusishe kikamilifu. Tembea usogee, sogeeni tu hapa karibu. Tunakwenda kuomba, tunakwenda kuomba. Mchungaji Gagi, wengi ukisema Gagi wataanza kufikiri yule mzee Gagi, Jacob Gagi. Bwana sifiwe. Lakini ngoja nikupe wito mwingine tena. Kwa kweli ninahitaji kujiunga na kanisa hili tena kwa njia ya ubatizo, na nimeambiwa ubatizo umeandaliwa wa maelfu kwa maelfu hapa Kigera. Simuseme amina. Maji yapo, kisima kipo, upo rafiki. Sasa waimbaji watakuwa wanaimba hapa, wewe tembea mahali ulipo uje hapa, wachungaji watakupokea. Kama umejiandaa na umekuwa tayari kwa ajili ya ubatizo na unaona hakuna sababu yoyote ya kutangatanga huko, unahitaji Yesu akupokee, njoo hapa kwa ajili ya ubatizo. Sogea hapa mbele, sogea, sogea tu, wapokee watu wa Mungu, washike mkono. Haya, tembeeni, njoni, njoni tu hapa. Waimbaji wanapoimba na ninyi washiriki. Haya, huko kote watieni moyo watu wa Mungu, watieni moyo waweze kutembea waje hapa mbele. Waimbaji wanapoimba, tafadhali tembea tu, njoo. Unasema katika kambi hili kwa kweli nisipitwe, nami niweze kubatizwa. Tutaendelea kukuombea, tutaendelea kukutia moyo.
Sana na dunia ili waishike, kumbe dunia imewacha.
Ndio, tembea njoo, tembea njoo, tembea.
Na tunatambua ya kwamba hata kesho itakuwa ni vipindi vingine ambapo utakuwa pamoja nasi, nasi tutaona utukufu wako. Ndivyo tunavyokuomba, ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo, amina.